Tumeona kwamba dawa ya Mtume ilikuwa ni kuwalingania watu na kuwarejesha katika njia ya Allah. Ndugu yetu anauliza, je, wapite kwenye mahosteli huko waambie watu waseme la ilaha illallah? Ambia kama ruhusiwa piteni, waambieni waseme la ilaha illallah, walinganieni mkiwa wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, watano watano. Rafiki yako umemuona, mko naye karibu, mnalala naye chumba kimoja, kafiri, mlinganie. Ama ule utaratibu wa kutoka siku 3, miezi 4, 40, la, huo sio utaratibu wa kutoka wala sio utaratibu wa dawa alioifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukifanya hivyo utakuwa hujapata manhaji ya Mtume, mpata manhaji ya Muhammad Ilyas. Na ukipata manhaji ya Muhammad Ilyas utakuwa pamoja na Muhammad Ilyas. Wakati wote utakuwa na Mtume Muhammad, wewe utakuwa na Muhammad Ilyas. Kwa hivyo kwenye mahosteli huko, wanafunzi kwa wanafunzi, linganianeni Uislamu wenu, walinganieni pia ndugu zenu ambao ni Waislamu ambao hawajijui wako wapi. Yaani kuna watu wanaishi wao hawajui, wanaishi kama wanavyoishi watu wengine tu. Kwa ni vizuri mkawalingania, ikiwa fursa hiyo ipo itumieni vizuri. Walinganieni waliokuwa makafiri waingie kwenye Uislamu, walinganieni Waislamu wasiojitambua katika Uislamu wao, pia walinganieni Waislamu wanaojitambua lakini wana uzembe katika kuifuatilia dini yao, kwa sababu dawa ya Mtume pia imekaa katika mlango wa elimu, lazima watu wasome. Na ule utaratibu wa kusema kwamba wewe utaenda tu ukaanza kama ulivyo kuhifadhi sifa sita, waenda kulingania ukafika masahaba wa Mtume walikuwa na sifa nyingi sana, ukipata sifa sita itakuwa sababu ya kufanikiwa duniani, kaburini na kesho akhera. Sifa ya kwanza imani na yakini, hiyo sio dawa, hizo kelele tu, sio upate thawabu hata moja. Sababu dawa ya bid'a huwezi kupata thawabu. Naam.